Ndindi Nyoro ameweza kufurahisha Wakenya because ya venye amedunga dunga serikali, because amesema wapunguziwe mshahara ili wananchi wa Kenya waweze kupokea mafuta kwa bei iko chini. Amesema pia badala ya president kwenda na helikopta nne, magari karibu 40 zipunguzwe, because hii ni wakati wa kupunguza venye serikali inatumia pesa ili hiyo pesa iweke kwenye subsidy ya mafuta, na mi nakubaliana nayo. Sasa nataka msikie ile conversation ilikuwa kwa bunge kabla watu kaa Kimani Ichung'wah na Junet Mohamed wanasema it is not possible, hatuwezi punguza because of mwananchi, kujani hapa. Now listen to this.
This is now the time to cut the flesh. It is the time to cut the fat. That the big offices that are currently enjoying huge budgets, Honorable Speaker, political budgets, it is now time, Honorable Speaker, we scale down on those expenditures for the sake of Kenyans, because we may tell Kenyans to tighten the belts, but Kenyans have no more belts to tighten, Honorable Speaker. The kind of largesse
Guys, hapo ni kama alidunga nyuki. Hapo ni kama alidunga nyuki. Because sasa ile time ingine ilianza kusikia, "Oh, we cannot allow this." Kwanza akina Junet Mohamed, woi, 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 walikuwa naruka kaa panya. Ushaisikia panya kurukaruka kaa panya? Because wamesikia venye amesema. Sikiza.
Is jumping the gun and saying the House must have alternative voice, which he did not have 2 years ago. He had only one voice last year. Before he was removed as chairman of budget committee, he was only on one voice. Now he wants to take my job as the minority leader, Mr. Speaker. Mr. Speaker, let him go and contest that small party of his, then he will become minority leader. He can't take my job.
The member, in his usual frivolous nature, has circulated that letter on social media, leaked it to media houses in this country to make the house look bad. I would dare say, shame on you. Shame on you. Because we have seen these things from a previous senator of Murang'a. You do letters and sneak them.
As we listen here, the majority side and the minority side leadership, Honorable Speaker, are a choir singing the same song, Honorable Speaker. And Honorable Speaker, in such
Hiyo hata mi na agree na wewe. Ma ile side ilikuwa naita minority leader ama minority side ambayo ilikuwa inaongozwa na ODM na Jubilee ishaungana na UDA. Sasa we are not going to discuss anything unless we change hawa viongozi. Na hawa viongozi tunawachange wapi? On the ballot 2027. Ndio maana tunasema one term, one term, one term, because kuongea tu ukweli, nimesikiza hizi statement zao na wacha kwanza ni explain this, this is very important. Ndindi Nyoro ameulizwa tunafaa kufanya nini ili bei ya mafuta ishuke. Amekuja na good proposal, akasema VAT iweze kureduciwa to 7%. Alafu akasema sijui taxes zingine ziondolewe, vitu zingine ziondolewe. Na wacha niseme jana nilifunguka macho sana wakati nilisikia Changamwe Oil Refinery ya Kenya iliweza kufungwa, iliweza kucollapse. So tulikuwa naulizana, mafuta yetu inatoka Saudi Arabia inapita aje at the Strait of Hormuz, na tunajuanga huanga haipiti? Ndio saa bunge ikakuja ika explain jana, mafuta yetu inapita Saudi Arabia, inatoka Saudi Arabia alafu inaenda Strait of Hormuz because pahali ambapo tunafanyia refinery ya mafuta ni country sijui inaitwa Bulgaria, something to do with Bulgaria, sijui Russia, something like that. Huko ndiko kuna oil refinery. So lazima tupitie the Strait of Hormuz ili mafuta yetu ikuwe refined, ili tuletewe petrol na tuletewe mafuta ya taa na tuletewe liquid inaitangwa liquidify gas na tuletewe super diesel na tuletewe pia mafuta ya ndege. So saa hii mafuta inatoka bei ya kutupa. So kama tungekuwa na oil refinery ya kwetu, bei ya mafuta hapa Kenya ingekuwa chini kuliko any other time, because saa hii internationally bei ya mafuta iko chini, But sisi huanga hatu import crude oil. Wakati tulikuwa tunasoma mambo ya crude oil pale kwenye chemistry, ambapo unaambiwa spirit inatoka ya kwanza, then kuna petrol, then kuna diesel, then after diesel sijui kulikuwa na kerosene, and after kerosene sijui kulikuwa natoka the waste, sijui ilikuwa inaitwa nini. That's the thing. Crude oil, wacha kwa wenye maybe hawajui hii, wacha ni explain. Crude oil ni mafuta in general ambayo inakuanga imechanganyikana. So hiyo mafuta iko na petrol ndani, iko na, so lazima ipelekwe into a process ya kurefine ili petrol itoke kando, diesel itoke kando na kerosene itoke kando. Are we together? Are we together? Tumeelewana? That's the thing. Very important. Kuna mtu amesema hapo, "What about jet fuel?" Jet fuel inaitangwa kerosene. Mafuta ya taa ndio mafuta ya ndege. You should know that. I hope hii ni mambo tulisoma chemistry. Wakati ulikuwa unasoma juu ya propanes and propanols, alkanols and alkanes. Eh? Ama hizo zilikuwa zina covalent bonding, zilikuwa zinawaletea matatizo, matatizo kaya. That was for the reason. Siwezi wapatia lesson alafu nikose kuwatoaga kiboko. That was meant for that way. Anyway. Venye saa mafuta inaenda huko kurefiniwa huko, alafu inarudi. Sasa unaona tumeongeza another distance ya meli because mafuta huanga inabebwa na meli. Sasa juu tumeongeza hiyo distance, lazima the cost itakuwa juu kiasi. Tena ili tutoke Strait of Hormuz, lazima tutoe kamukuchu. Unaona venye kwa barabara ukipita lazima upatie askari ka 50. Hivyo ndivyo tunafanya pale. Lazima tuache kakitu. Na hiyo si inaongezewa hii side nyingine ili tuweze kuallowiwa tupite. Tunakuja tunaleta mafuta Mombasa. But my question is, gava I think iko na ujinga na upuzi ndani yake. Okay. Wakati muliingianga muli notice oil refinery ilifungangwa ya Changamwe, Changamwe Oil Refinery. Tulikuwa tunajirefinia mafuta. Kujirefinia mafuta was very good. In fact, ilikuwa ina create a lot of jobs. We should build another oil refinery at the same place. Take advantage of it. I think tuna focus on the wrong things because kuna kitu moja ambayo Ndindi Nyoro alisema, tusipoangalia hii saa hii tutaharibu kila kitu. Why was he saying that? Because fare ikipanda huanga haishuki. Lazima kuna vitu ni kama venye mandazi ilitokanga kitambo, ilikuwa inatoka 5 bob, ikakuja 10, saa hii inatoka 20. My guy, hiyo bei hata unga ikiweza anguka, hiyo bei haiwezi rudi chini. Kuna vitu zikipanda huanga hazirudi chini. Hizo si kaa nyanya zi. Hizi ni mbaya. Ni vitu zenye zikipanda huanga hazishuki. Sijui kama hapa tunaelewa. So fare ikipanda haitawahi shuka and we'll keep on complaining day by day. Unasema, "Oh, what should we do now? Should we try another different way ili tuone kama things will be cool?" No, things are not getting cooler. In fact, kulingana na venye nilisikia hawa wakidebate, kuna kitu iliweza kuniuma sana. Ichung'wah waliulizwa, "So nyinyi mnataka tufanye aje?" Ichung'wah na Junet wakasema, "Unajua matatu industry wako na maloan, wako na maloans. Sasa lazima tuongee na government iweze kutoa hiyo mambo ya maloans, lakini fare ibaki pale pale, bei ya mafuta ibaki pale pale." And I was like, "Nyinyi mna chizi nini? Kwani mnadhanianga ni kila mtu amechukua hizo gari na loan? Kuna wenye wamebuy cash cash wako. So hao bank itakuwa ikiwasaidiaje? Bado price ya fuel itakuwa ikiwa affect. The thing is we should address how bei ya mafuta itashuka. But kuna kitu mbaya. Subsidy Can be an option or not an option sometimes. Tena heri mafuta ikuwe expensive na tusiwahi kosa mafuta. Because tukikosa mafuta najuanga venye economy huanga ina crash. Ka nonsense. Heri mafuta ipande lakini tusiwahi kosa mafuta. That one I can agree with everyone. Najua kuna mtu mahali anasema, "Oh, hapana, heri mafuta iko." My guy. Lazima hata wewe sasa uanze kufunzwa. Usianze saa kutushoutia kila mtu. Because mafuta ikikosekana tunajua venye kuna kuanga na shida kwenye hii nchi. Heri ikuwe expensive lakini tusiwahi kosa mafuta. Ati unaenda kwa petrol station unapata haiko because hey, hiyo huanga inauma na kudent the economy. The best option we can do, tuvumilie kidogo, alafu wao waamue ku rebuild that oil refinery because si ni ku shut down, ili shut down. Si wanaifanyia repair. Si muite mchina tukope mapesa zingine tuende tutengeneze hiyo oil refinery kaa tuko serious. Na hiyo itatusavia because mafuta international saa hii bei iko chini. We can do better. We